Ukraine imeanzisha shambulizi jipya katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza Jumapili hii. Operesheni hii ni tukio la hivi karibuni katika mzozo unaoendelea kati ya mataifa haya mawili, huku pande zote zikiripoti shughuli kubwa katika maeneo yenye mzozo. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi, vikosi vya Ukraine vilianzisha shambulizi hilo majira ya saa 3 asubuhi kwa saa za Moscow, wakitumia mizinga miwili, gari la kusafirisha mabomu na magari 12 ya kivita. Operesheni hiyo ililenga kijiji cha Berdin kilichopo kaskazini mashariki mwa mji wa Sudzha. Mizinga na vikosi vya anga vya Urusi viliripotiwa kupambana na shambulizi hilo na kusababisha hasara kubwa kwa upande wa Ukraine. Wizara ya Ulinzi ilisema vikosi vya Kiev vilipoteza mizinga miwili, gari la kusafirisha mabomu na magari 7 ya kivita katika operesheni hiyo. Operesheni ya kuharibu vikosi vya Ukraine inaendelea, taarifa hiyo ilisema, ikiongeza kuwa katika saa 24 zilizopita vikosi vya Ukraine vilipoteza wanajeshi hadi 340, mizinga 4 na magari kadhaa ya kivita. Mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak alidokeza maendeleo katika operesheni hiyo, akisema kuna habari njema kutoka mkoa wa Kursk na kwamba Urusi ilikuwa ikistahili kile inachokipata. Vivyo hivyo, Andriy Kovalenko ambaye ni afisa wa juu wa kupambana na habari potofu wa Ukraine alidai kuwa shambulizi hilo vilivishangaza vikosi vya Urusi na kusababisha hofu kubwa. Hata hivyo, ukubwa na athari ya kimkakati ya shambulizi hilo bado havijafahamika wazi, huku ripoti zikionyesha vikosi vya Kiev vikikabiliwa na uhaba wa wanajeshi na kupoteza ardhi katika maeneo mengine, hasa mashariki mwa Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin, wakati wa mkutano wa waandishi wa habari mwishoni mwa mwaka, alipuuzilia mbali uvamizi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk kama usio na thamani ya kimkakati, akiahidi kuwa vikosi vya Urusi hatimaye vitawafukuza wanajeshi wa Ukraine. Uwepo wa Ukraine katika mkoa wa Kursk ulianza mwezi Agosti mwaka uliopita walipoanzisha uvamizi wa kushtukiza, wakiteka sehemu kubwa ya ardhi hadi maili 18 ndani ya ardhi ya Urusi. Kwa kujibu, Moscow iliwahamisha karibu wakazi 200,000 kutoka maeneo ya mpakani na Putin alilaani hatua hiyo kama uchochezi mkubwa. Ingawa vikosi vya Urusi vimefanikiwa kurudisha sehemu ya ardhi iliyopotea, wanajeshi wa Ukraine bado wako katika mkoa huo, wakisisitiza hali ya mvutano unaoendelea. Shambulizi hili jipya linakuja wakati wa shughuli nyingi katika maeneo mbalimbali, ambapo jeshi la anga la Ukraine liliripoti kuharibu drone 61 za Urusi zilizolenga maeneo ya Kiev, Poltava, Sumy na Kharkiv usiku kucha. Ingawa hakuna shambulizi la moja kwa moja lililorekodiwa, baadhi ya nyumba katika mkoa wa Kharkiv ziliharibiwa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.